Kama tulivyokuahidi ni kwamba hivi leo tungekuwa naye gavana wa Benki Kuu ya Kenya, jina lake Daktari Patrick Njoroge, kuzungumzia masuala ya noti mpya. Msikilizaji, kama ujuavyo ni kwamba mnamo tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu Kenya ilizindua noti mpya. Noti hizo mpya ni za shilingi 50, shilingi 100, shilingi 200, shilingi 500 na shilingi 1000. Na tukakueleza msikilizaji ya kwamba noti hizo mpya zitachukua nafasi ya noti za kale. Na tukakueleza kwamba ile noti ya kwanza kuacha kutumika ni noti ya shilingi 1000.
Shilingi 1000.
Tukasema mwisho kabisa ni tarehe 30 mwezi huu wa 9.
Na tukasisitiza kwamba ifikapo tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu, basi sasa zile noti za kitambo sasa zitakuwa na thamani, bali hizi noti mpya ambazo zilizinduliwa rasmi tarehe 1 mwezi Juni.
Hata hivyo msikilizaji, tunafahamu kwamba una maswali ungependa kuelewa zaidi, na ndio maana tumemleta gavana mwenyewe Daktari Patrick Njoroge, na amekuja pamoja na mwenzake kutoka Central Bank Wallace Kantai.
Naam.
Karibu sana gavana.
Asante sana kwa kunikaribisha hapa kwa studio.
Naam.
Asante Boni, asante Cynthia.
Tumefurahi sana kuona.
Yes, karibu sana.
Karibu sana Wallace.
Tuko tayari.
Nimeshukuru sana, lakini Boni, vile ambavyo ulikuwa ukitaja hizo noti ni kama huja jifahamisha na shilingi 50, shilingi 100. Wewe unajua thao 500 ukirudishiwa change yako ni zile kubwa ndizo ambazo umezoea, lakini sawa tu, mimi nimezoea zile ndogo.
Ehe. Karibu sana. Gavana, moja kwa moja, mbona tukazindua noti mpya?
Asante sana. Tulizindua hizi noti mpya kulingana na katiba iliyopitishwa 2010. Hiyo ndio ilikuwa wazo na tulizindua kwa sababu katiba ilituambia hivyo. Sasa wakati tulianza kufanya kazi hiyo, tuliwauliza watu pahali popote, wana Kenya, vile wangependa hizi noti ziwe. Na walituambia mambo ya mchoro, na pia walisema ati hizi noti wangetaka kusherekea Kenya, zinasherekea Kenya, na pia kusherekea Kenya na hata pia vile tunajivunia hiyo Kenya.
Naam. Aha. Pengine Kantai uelezee tunaposema tulizindua sarafu hizi kulingana na katiba tunamaanisha nini haswa?
Inamaanisha kwamba katiba ambayo ilipitishwa mwaka wa 2010, sisi Wakenya wote tulipigia kura na tukasema kuna vitu ambavyo tungetaka katika vile ambavyo tunaongozwa na vitu vingine, lakini kitu moja ambacho kilikuwa hapo ndani ni watu walisema tunataka pesa zetu ziwe kwa namna fulani au ziwe na mchoro fulani. Katiba baada ya kupitishwa, lazima sasa hiyo kazi ingeanza, na ile kazi ambayo ilikuwa ikifanywa na Banki Kuu. Na katika huo mwenendo wa kuzindua pesa, kuzindua noti, na ukumbuke sio noti peke yake ambazo tulizindua, pia kulikuwa na zile sarafu ambazo tulifanya Disemba. Tulikuwa tumesema kama Wakenya kuna vile ambavyo tungetaka ziwe. Hiyo kazi ndio ambayo ilianza kuendelea, na unajua hiyo kazi ni kazi ngumu, na hiyo kazi inahusisha pia kuwauliza Wakenya wenyewe, nyinyi ambao mnasema mnataka sarafu mpya ama currency mpya, mngetaka iwe vipi? Kuna vitu fulani ambavyo walisema na vitu ni vingi, lakini kile kitu ambacho mimi nakumbuka kilinigusa, cha kwanza walisema wanataka pesa ndogo.
Naam.
Tulikuwa tunasema vibeti vyetu, unaona uko na kibeti lakini ukiweka pale kama hata shilingi 500 inachomoka.
Ni kubwa kwanza.
Kwa hivyo nimefika nyumbani najaribu kumwambia mtu mmoja, bana sina pesa tujalipo, lakini anaona pale imechomoka 2000 inatoboa. Watu wakasema nataka pesa ndogo.
Kipochi.
Kwa tu ile size ya pesa. Pia ilikuwa kitu cha kwanza. Cha pili, na karibu nilicheke, lakini kumbuka pia mimi napenda hivyo na iko katika katiba, lakini Wakenya wenyewe walisema ni harufu.
Naam. Wanataka harufu?
Walisema, wacha nikwambie, kuna vile ambavyo mtu akienda na upate pesa mpya kabisa, zile ambazo ni kama gari mpya umetoka kwa ATM ama kwa bank, kuna harufu fulani ambazo hizo pesa zinayo ambayo inakwambia mimi nimepata pesa mpya, pesa taslimu mpya.
Harufu ni ile ile ya kitambo.
Sio kitu ambacho tulipanga ati tukaketi chini tukaanza kujiambia harufu itakuwa vipi, lakini harufu bado ipo. Kwa hivyo Wakenya, nakumbuka siku za kwanza walituambia ndio pesa ni mzuri, pia ndio pesa tumezipenda, lakini I hope hiyo harufu iko, kwa sababu inanikumbusha Siku ya kulipwa tukagundua hawakulipwa.
Yes. Pesa mpya. Na pia Bwana Wallace, labda pia kusisitiza ni kwamba hizi pesa zilipozinduliwa kuliingizwa siasa nyingi sana, eh? Na kuna wengi hata walifika mahakamani na kusema kwamba mbona ndio, yani vile ulivyosema udogo upo, lakini picha ni ile ile ya hayati Mzee Jomo Kenyatta, kuna picha ya KICC na mambo kama hayo, na kukawa yani navuta ni kuvute baina ya wanasiasa na wanaharakati.
Wajua hiyo sisi wa Kenya na wakati mwingine tunazo tuna tabu ya kusema tuko pamoja pahali fulani. Ndio watu wengine walienda kwa makoti na tuko huko na hao, na hii jambo hawa wakati koti itasema vile mambo itakuwa, mahakama ikisema ati hivi ndivyo mambo ilipo, tutaendelea. Lakini hiyo bado tuko huko na wanasheria wanazungumza, na mwisho wa mwezi huu watasema vile mambo yalipo.
Aha.
Okay.
Hakuna tabu.
Okay.
Daktari, tuangazie sasa jinsi pesa hizo mpya zilivyo ili ziweze kueleweka vizuri.
Aya, sawa. Yeah.
Noti hizo zikoje?
Jambo la kwanza ni kukumbuka ati mchoro ni kama vile Wakenya walisema, na sisi zote na watu wengi wamesema wanazipenda sana hizi, ni smart sana, na hiyo ni kitu cha muhimu.
Aha.
Kitu kingine ni vile unajua vile michoro ilivyo. Mchoro tuseme kama zile noti za 1,000, unaona hapo nyuma kuna mchoro wa parliament yetu.
Bunge.
Na unaona zingine tukiona kama zile za 50, zile za 200, unaona hapo kuna tuseme mambo ya green energy, unaona mambo ya social services vile unaona tuseme
200.
Labda tusaidiane pia Kantai.
Sababu wajua sisi tulisema tunataka kujivunia.
yeah, Kantai.
Kwa hivyo tuna mambo ambayo kama ni ya kilimo, tunaonyeshana kilimo pale, tunaonyeshana kuna ng'ombe na ngamia, sio ambayo umeshika ya thao. Nawakumbusha wasikilizaji, Boni hajazoea pesa ndogo, amezoea pesa ya 1,000 peke yake. Kwa hivyo tukimwambia mambo ya shilingi 50 au tuseme 200, 200 kuna watoto wa shule
Hey, Kantai.
Ukisema ukulima,
wanaonekana. Alafu pia kuna zingine ambazo ziko na picha ya ukulima, picha za kawi, vile ambavyo tunasema green energy, kwa sababu ni kitu ambacho kama Kenya tunajivunia kule Naivasha. Kuna hii kawi ambayo inatokana na maji moto. Hizo zote ndizo ambazo tuliweka kama mchoro katika hizi pesa, ili tuje kama Kenya tuseme tunajivunia. Tukaweka watu ambao wametuwezesha duniani kujulikana. Hao ni wakimbiaji, pia wako katika hizi pesa, wanariadha wetu.
Wanariadha wetu hao.
Kwa hivyo kila noti ina kitu ambacho ni cha kujivunia kama Wakenya.
Kama Wakenya na
Kwa hivyo Mkenya akipata hizi pesa na ziangalia, moja pesa, kunafika wakati ambapo pesa tunazizoea sana, hatuziangalii kwa makini.
Aha.
Lakini ukiketi tu siku moja, umeketi kwa matatu, umerudishiwa change, unaangalia shilingi yako 200 change, unaangalia vizuri,
By the way, watu huwa hawaangalii pesa zao.
Unaona Simba hapa.
wacha ni kama tumezoea sana, lakini kuna siku ambayo pengine hata utakuwa umeweka pengine simu imeisha moto ama huna bando za internet, unaamua acha niangalie hizi pesa.
Yes. Wacha ni enjoy pesa.
Utaangalia kitu ambacho kitakufurahisha na kitu ambacho utajivunia kama Mkenya. Na hiyo ndio ilikuwa
Kama mama mmoja ameniuliza asubuhi ya leo, daktari, mama mmoja ameniuliza hapa kwenye redio, mbele ni wapi na nyuma ni wapi kwa noti ya 1000?
Yeah. Like mbele ni huko ndio, lakini zote ikiwa mbele nyuma ni pesa, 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 na unaona hapo iko na dhamani.
Mbele ni huku ambao kuna picha ya KICC.
Hiyo ndio lazima tukumbuke.
Aha.
Lakini neno lingine la muhimu ni kujua vile tunaweza zitambua hizi pesa mpya. Je, unaweza zitambua hizi? Na maneno ni machache tu, ni matatu. Ya kwanza ni kuguza. Guza, na hapo wameandikwa Kenya na thamani, na hata pia upande huu wa kushoto kuna mishale huko, unahisi hivyo na kidole. Imeandikwa Kenya, thamani, na pia hapa unaona hiyo mishale. Hiyo ni neno la kwanza, kuguza.
Yes.
Neno la pili ni tazama. Ukiinua hii noti hii mpya, noti yoyote hii mpya, uangalie kwa mwangaza, utaona humo ndani simba. Ha? Cynthia, wewe ulikuwa unaona hiyo simba?
Nimeona simba kabisa.
Haya, iko hapo simba. Hata pia utaona imeandikwa CBK na thamani ya pesa.
CBK.
Natumai msikilizaji mahali ulipo umetoa yako ili tuangalie pamoja.
Kabisa.
Hata ikiwa ni 50 bado ni vile vile.
Haya. Okay, so neno la pili ndi hiyo tazama. Unainua, unatazama kwa mwangaza, utaona simba, utaona thamani ya pesa, alafu utaona imeandikwa neno CBK. Neno la tatu ni pindua. Ukiangalia utaona ukanda wa security thread. Na ukipindua hiyo noti hivyo kidogo, utaona ukanda huo unabadilisha rangi.
Una shine shine, eh?
Shine shine, lakini rangi inabadilisha kabisa. Na hii kubwa kama hiyo yako Boni, unayo thao hapo. Tunaiona tu. Hiyo thao yako ukipindua hivyo utaona rangi itakuwa ya rainbow.
Aha.
Na hii yako Cynthia ni
Ni powerful.
Wajua Cynthia aliingia kwa kibeti na sasa tunaona kwa runinga, kwa hivyo runinga ikiweza kumtazamia.
Niko na so moja. Na nikatoa so moja.
Aha.
Aliingia kwa kibeti ningoja kuona atatoa gani.
So moja.
Nilikuwa nikitamani, lakini akatoa so moja. Mimi mwenyewe naipenda hiyo so moja kwa sababu iko na mchoro mzuri sana hiyo rangi na kila kitu.
So moja. Purple.
Lakini vile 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 ambavyo governor anasema kuzitambua, noti zote kuzitambua ni njia moja tu.
Yes.
Hizo njia ya maneno matatu ambayo amesema utazigusa, utazitazama na utazipindua.
Yeah. Utazipindua.
Zote ni vile vile.
Nafikiri ni milestone kubwa kwa taifa la Kenya kwa sababu pia wale ambao hawana uwezo wa kuona sasa wanaweza kutambua noti hizi. Zungumzia hilo Kantai.
Wajua ilikuwa ni shida kwa muda mrefu. Sababu walikuwa wakisema ukiingia katika maisha tu ya kawaida, uko pale sokoni, uko katika matatu, vile mtu ambavyo mtu anaendeleza maisha yake. Ukienda mahali kulipa na ushalipa, pengine unajua zile pesa ambazo umezibeba, lakini ukienda pale kulipa unarudishiwa change. Mtu ambaye akona huo hana uwezo wa kuona vizuri, alikuwa inabidi aende kumwambia mtu nisaidie, nisaidie nijue ni pesa ngapi ambazo zimerudi. Na unajua hiyo Wakenya ndio ni watu wazuri, lakini pia ujanja wao pia unawapeleka mahali ambapo sio pahali pazuri. Kwa hivyo unakuta mtu ambaye anajaribu pengine kumpotosha mtu ambaye anapata hii change yake, mtu ambaye hawezi kuona vizuri.
Yes.
Sasa tunaambia mwenyewe utaweza kujitambulishia hizi noti. Na tukumbuke watu wengi ambao hawana uwezo mzuri wa kuona sio vipofu kabisa, sio 100%, sio 100%. Wengine wengi wako na uwezo wa kuona kidogo tu, wataweza kutambua rangi tuseme.
Yes.
Pengine haoni vizuri lakini anaweza kutambua rangi.
Tambua ile rangi.
Ikiwa utaweza kutambua rangi, hizi noti zote moja kwa moja kwa moja zote zina rangi tofauti sana. Na hizi rangi ni rangi za nguvu.
Yes.
Kwa hivyo vile ambavyo umeshika hiyo so moja, hiyo 100, hiyo rangi yake ya purple inaonekana vizuri sana.
Purple. Sana.
Shilingi 1000 wa Kenya tumesema ni kama rangi ya thao.
Goldish.
Rangi ya thao utaweza kuitambua vizuri sana. 500 na rangi ya kijani kibichi utaweza kuitambua vizuri sana. 200 rangi ya blue pia au 50 na hiyo rangi yake. Kwa hivyo mtu ambaye hawezi kuona vizuri ataweza kujitambulia hizi pesa mwenyewe
Aha.
Kupitia rangi pia.
bila kusaidiwa na mtu yeyote.
Kumbuka msikilizaji, pia tuko live kwenye KBC Channel 1, yani unatazama mahojiano haya kwenye KBC Channel 1 huku ukiyasikiliza kwenye KBC Radio Taifa. Tunaye gavana wa Benki Kuu ya Kenya Daktari Patrick Njoroge pamoja na Wallace Kantai kutoka hapo hapo Benki Kuu ya Kenya. Tunaangazia pesa mpya. Hivi punde nitakuwa nashika simu zako uulize maswali na utueleze, je, unaweza kuzitambua pesa hizi mpya sasa? Lakini kabla ya pale, gavana, tarehe 30 mwezi huu ndio mwisho kabisa wa kutumia noti hii mpya, noti hii ya zamani ya 1000.
Siku ya mwisho
Sawa, ndio Boni.
tunaingilia noti mpya sasa.
Sasa je, zile nyingine zitaendelea kutumika hadi lini?
Ndio, hiyo ni ujumbe muhimu sana. Mwisho wa mwezi huu tarehe 30, zile noti za 1000 za zamani hizo hazitakuwa na kazi kuendelea. Kwa hivyo zitakuwa makaratasi pekee, makaratasi kabisa. Kwa hivyo lazima tuwakumbushe watu wetu na sisi pia tubadilishe hizi pesa 1000, noti 1000 zile za zamani, Tupate zingine ama tuweke deposit nini, lakini tusiwe na hizo za zamani tukivuka tarehe hiyo 30.
Kwa hivyo inamaanisha tukiwa nani wale watu ambao huwa wako very slow. Unajua Kenya nzua tukiambia mwisho ni tarehe 30, kuna wengine bado watapima kama je, mtaongeza siku ama hamtaongeza.
Ayayay. Wengine wameniuliza ama tutaongeza siku. Wajua tulianza miezi kadhaa, tulianza tarehe 1 Juni.
Juni, yeah.
Lakini wasikilizaji lazima wajue hatutaongeza hata siku moja, hata nukta moja.
Moja. Moja.
Kwa yule ambaye hatakuwa amebadilisha noti zake za 1000 kufikia tarehe 30, zitaenda wapi?
Aha.
Wacha nikueleze.
Naam.
Sisi wote tunatembea katika magari. Unaingia kwa gari, kama ni gari yako ama ni gari ya matatu ama ni gari yote ya uchukuzi. Uko na pesa, unafungua kibeti chako vile ambavyo Cynthia amefungua kibeti chake. Unafungua dirisha, unatoa elfu kama 4, 5,000. Unafungua dirisha, unazitupa. Zinatapakaa kila mahali. Hivyo ndio ambavyo itakuwa kama bado utakuwa na hizi pesa. Ndio unaweza amua, mimi ni mtu ambaye nitangoja, tunajua Kenya tumezoea, deadline imewekwa na wataongeza. Deadline nyingi ambazo tunaziweka kama Wakenya, tunawekewa radha kama Wakenya. Tumezoea kama mtu mwingine ataumia. Umeambiwa badilisha kitambulisho. Unajua, nisibadilishe, nibadilishe, haina chochote. Mwenye ambaye ataumia ni serikali. Hii ni wewe mwenyewe. Na nakwambia ni kama utakuwa umefungua dirisha ukatupa tu.
Kwa hivyo hata ukitaka kuwashia jiko sasa utawashia.
Ukitaka kuwashia jiko, washia jiko.
Sawa, sawa.
Ay, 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 ay.
Ukitaka kuweka katika zile nyumba za sungura, weka kwa nyumba za sungura.
Hakuna kubadilishiwa tena kwenye benki.
Hakuna kubadilishiwa na pia hakuna kuzitumia. Sababu watu wengi wanafikiri ambavyo ndio nitakuwa nazo sitashikwa, lakini nitaweza kuzitumia tumia.
Tumia.
Aha.
Hautaweza kuzitumia. Tafadhalini, hiyo tarehe, siku 27 zimebakia kutoka leo. Itakuwa ni siku ya Jumatatu.
Yes.
Hiyo siku ya Jumatatu ikienda kuisha, tumefikia usiku, utaangalia tu kwa kibeti, utaangalia mahali ambapo umezoea kuweka pesa, ujue hizo pesa zitakuwa zimepotea.
Na ndio tumesema msikilizaji, kama una mtoto ambaye anakwenda shuleni, mpe pocket money ya noti mpya.
Noti mpya.
Na tukasema kama wewe ni mama wa chama na wewe ni treasurer, jaribu ubadilishe.
Yes.
Na tukasema kwa wale ambao wanachimba shimo wahifadhi pesa mle, jaribu uende uchukue ubadilishe, kwa sababu unaweza hifadhi ufikishe 20K kumbe ni
Na usirudishe kwa shimo, sababu pia ukiwa umezoea kuchimba shimo, ama tuseme watu wengi wanasema mimi niko na pesa kwa nyumba, na sisi wote pengine uko na shilingi 10,000, mtoto anaweza pata kwa mgonjwa usiku, unataka kumkimbiza hospitali, kitu chochote cha dharura unaweka pesa.
Za dharura.
Naam.
Hizo pesa ikiwa ni pesa nyingi zinaweza ibiwa, zinaweza teketea, kunaweza kuwa na panya, kunaweza kuwa na chochote.
Kweli?
Aha.
Watu pia wazoee kuwa na pesa ambazo pesa taslimu, ndio pesa ni mzuri kuwa na pesa taslimu, lakini ikiwa na pesa nyingi mamilioni, ziweke tu kwa benki, kwa sababu sisi sote tunajua tunafanya kazi nzuri, tunafanya kazi kwa jasho yetu, hizo pesa ziingie katika benki.
Na pia tukasisitiza,
Aha.
Yeah.
labda kuongeza.
Lakini jambo lingine, wajua wengine wanauliza, je, ikiwa wewe uko na milioni tuseme 300, milioni 300,
Utazipeleka wapi?
sasa hiyo ni tatizo, kwa sababu hiyo ni tuseme ni kama kitendawili, kwa sababu watu wengi sisi wa Kenya hatuna pesa hizo nyingi. Hata hapa tukiwa hapa nikikuuliza we Boni ama Cynthia, usiseme kwa redio, lakini hata wale usiseme kwa redio, watu wengi hawana hizo pesa nyingi kama vile wengine wanauliza. Sisi tuna pesa kidogo, tuseme ni 10,000, tuseme 20,000 hivi.
Zikizidi sana, eh?
Sio nyingi sana, lazima tuzibadilishe. Wale wengine ambao wana pesa nyingi na ni wachache tu, lazima waende kwa, na wale ataeleza, lazima waende kwa banki kuu ikiwa wako na pesa zaidi ya milioni 5, na wataulizwa maswali. Ikiwa wanajibu sawa, pesa itabadilishwa.
Aha.
Lakini ikiwa hawawezi, sasa hiyo itakuwa makaratasi.
Okay.
Aha, kweli kabisa.
Kabisa.
Ningependa wale tusikie sasa wananchi wanasema nini kuhusiana na pesa hizi mpya.
Msikilizaji pia
Je, wameweza kuzitambua au la? Nambari yetu ya simu?
unatupigia kwa 0700176699.
Uliza maswali moja kwa moja. Good morning Radio Taifa. Hello? Yes, habari yako?
Mzuri, nina swali.
Yes, uliza.
Mzuri.
Yes, uliza swali, usisikilize kwenye radio wala TV.
Radio.
Nimeizima.
Aha.
Nina swali kwa Bwana Patrick.
Yes.
Sawa, uliza tafadhali.
Nimesikia akisema walitengeneza hizi noti ziwe ndogo. Na mbona zile za zamani wangetengeneza tu ziwe ndogo badala ya kutengeneza hizi? Alafu swali la pili.
Yes.
Hii noti ya 50 ndio ni ndogo, lakini ukinyeshewa nayo kwa mvua inatoka rangi. Mbona? Mimi ni Wycliffe Amufani kutoka Senende.
Aha. Hapo kuna kweli?
Kutoka Senende.
Asanti kwa maswali yako. Ya kwanza, hizi noti mpya ndizo tutakuwa nazo tukiendelea. Kwa hivyo zile za zamani hizo
Ulikuwa ni muundo wakati ule.
wakati ule pengine walitaka kubwa ili tuzione na kadhalika. Lakini kuendelea, wakati tukifika tuseme miaka miwili mitatu hivi, tutakuwa na hizi mpya pekee.
Aha.
Hiyo ingine ya kuundwa tuseme vile ameuliza
Kunyeshewa.
kinyeshewa. Jambo la kwanza ni hizi pesa lazima tuzitumie sawa. Sio hiyo ya tabu ya tuseme kunyeshewa. Sisi kama Wakenya, na ukienda kwa matatu unaona vile wanazikunja kabisa zile za zamani, na tunaziharibu kwa kuikunja kuikunja kuikunja, inakuwa kitu kidogo sana, na tunaziweka pahali kuna jasho nini.
Yeah.
Lazima tuende na mtendo mpya wa kutumia hizi pesa vile zinataka kutumiwa, yani tuzitumie kwa heshima na kadhalika.
Aha.
Hii jambo ya rangi na kunyeshewa, wajua tumeweka varnish kidogo na pengine rangi inatoka kutoka hapa kwa kona kona, lakini hiyo ni kitu tunaangalia na pengine tukiendelea hiyo tabu haitakuwako.
All right. Good morning, Radio Taifa.
Wazalendo mjambo.
Hatujambo.
Jambo.
Hatujambo.
Sasa mnazungumza na Manifesto Otoko Riadha nikiwa katikati ya jiji la Nairobi.
Na
Kama nakipenda niite Manifesto mwana wa Lea.
okay.
Sasa swali langu ni hili.
Yes.
Kuna noti zingine ambazo ni bandia. Hakika hata mimi sijakuwa na uwezo wa kutofautisha ya bandia ni ipi na ya halali ni ipi.
Yes.
Na mimi nauliza hizi za bandia, sasa nani analeta hizi pesa?
Okay. Haya, Kantai?
Kile kitu cha kwanza gavana alisema, na tuna hiyo jina yako sikuishika, na pengine hata ukiniambia mara tatu sitaishika.
Manifesto. Inaitwa manifesto.
Manifesto, lakini usema manifesto na majina mengi pale nyuma.
Aha.
Lakini kitu muhimu, tuna kile kitu ambacho tunajaribu kuwahimizia Wakenya. Usiwe na shaka juu ya noti bandia, sababu vile ambavyo gavana amesema kujitambulishia noti halali ni rahisi sana. Na ndivyo ambavyo himiza uangalie, utazame, uguse, upindue. Ukiweza kufanya hayo mambo matatu, na tutarudia, pengine tutaweza kurudia vile ambavyo tutaenda. Ukiweza kufanya hayo mambo matatu, utaweza kujigundulia wewe mwenyewe kama hizi pesa ni halali ama pesa ni bandia. Sababu kile kitu ambacho hatukuwa tukitaka kufanya ni kuzindua noti ambazo lazima uwe na kifaa kikuu kuweza kuzitambulia. Lazima uite mtu, pengine wewe ni mzee ambao huna uwezo wa kuona ama unaweza hata kusoma, umwambie mtu nisaidie kuangalia. Wewe mwenyewe dakika moja utaweza kujitambulia hizi noti.
Aha.
Kwa hivyo usistuke mambo ya pesa bandia na kitu chochote. Wewe ukipata tu pesa hivi mahali ambapo utazitoa, kama umepatiwa kwa duka ama mahali popote, ukiangalia, ukitazama, ukipindua, ukigusa, utaweza mwenyewe kujijulia.
Shukran sana. Nitakuwa nampa gavana nafasi ya kutoa neno la mwisho, lakini kabla ya pale gavana, kwa sababu tuko live kwenye Radio Taifa na KBC Channel 1, tuna mtangazaji kutoka KBC Channel 1 ambaye jina lake ni Regina Manyara, na yeye anafanya taarifa za biashara sana sana.
Karibu Regina.
Angependa kukuuliza maswali mawili tu kwa kimombo labda.
Niwie radhi, Zinga, najua mnatumia
Aha.
Kiswahili.
Kiswahili, lakini mimi si mkalimani wa Kiswahili, so tuongee kwa Kizungu tafadhali.
Sawa.
It's good to have you on board, and this opportunity would have gone to a true waste if we hadn't asked pertinent questions about the business sector.
Thank you, Regina.
First of all, we had a report that shows that our current public debt stands at 5.95 trillion shillings. Is this, well, macroeconomists have said that government needs to stop borrowing. From where you sit, is this a need for concern, or are we within achievable range? What do you have to say about that?
The first thing to say is that, yes, our debt Total debt, public debt has increased. And this is generally you measure it as total public and public guaranteed debt. That has been increasing quite sharply in the recent years. It has reached, I don't have the final number here, but it is close to 60% of GDP. Now, we have made the point that the increase itself, part of that has been due to financing of particular projects, like the SGR road and a railroad and other things like that. And the most important thing that we mentioned is that these projects need to, all the projects need to provide enough returns to finance or to actually provide resources for the repayment of those loans. That is one point. So the projects have to be done correctly, correct assessment, project appraisal, and things like that. In terms of the level of the debt, it is important. We have ran out of room for additional borrowing to finance such projects going forward. So we need to find other ways, non-debt creating financing opportunities or financing options for the various projects. That's another thing we've said. The last point, of course, is that we need to figure out how to reorganize what we have, meaning, in a sense, not reschedule, but let's just say optimize our current level of debt. And I can actually say that we have been working with the National Treasury on options in this area. After all, we are the fiscal advisors of the government in matters such as this. So we've thrown in our views, and they've been working on these issues over the last month in particular.
Now, as we come to an end, because I understand you're also going to another station here, banks have promised to actually extend credit to the SMEs, the private sector. We've seen since the coming into effect of the interest cap, they have shied away from lending to the private sector and focused on lending to government, private sector being deemed as risk averse. Have you seen any trend? They had said that they're going to support the SME sector on account of the Big Four agenda. And also, as we expect the MPC committee to be sitting on the 23rd, yeah, are we expecting the benchmark rate to actually go down, be revised down from the current 9% on account of rising inflation as we come to a close? Just those.
Okay, very briefly then, in terms of lending by banks to SMEs, they've made progress in that area. They have put out new instruments. And I think we can talk about a lot of the banks, that have actually begun putting out all these new products that are aimed at SME sector. And also there is one particular product that is about to be launched, and this is a Stawi product also aimed at that sector. So they've made progress. Now, obviously, progress does not mean just having a product. Yeah, it means to have the product used correctly. And I think that's what now they're doing. And, like everything else, a journey of 1,000 miles starts with a single step. So, and then the last point is about the MPC.
Yes, in light of the inflation has been rising.
Frankly, yes. But I think that I can only say that I cannot predict what the committee will say, because that's really something that they'll decide based on the information that is before them.
All right.
Thank you, Regina.
Asante sana Regina.
Yep.
Asante kwa kazi nzuri. Asante. Kabla mjaondoka basi, kwa sekunde chache sana neno la mwisho Kantai.
Tukumbuke tubadilishe pesa zetu, tusibebee mtu yote mzigo, tusianze kustuka vile ambavyo kutaenda na mtu ambaye yuko na milioni 100, wewe zako 20,000, 5,000, 1,000 zikumbuke, wachana na wengine.
Aha. Haya.
Aya.
Gavana?
Asante. Sasa hiyo ni neno la muhimu ambayo amesema, lakini sijui ama wewe unavaa t-shirt. No?
Mimi navaa sana.
Unavaa sana, lakini sasa naona umevaa koti.
Sana.
Friday.
Pale ulichomoa hiyo tao, eh? Lakini t-shirt hii imeandikwa Uko tayari.
Aha.
Na upande huu wa nyuma imeandikwa badilisha noti za 1,000 sasa, sio kesho, sasa, kabla ya deadline ya September 30th.
Badilisha noti moja sasa.
Kweli kabisa.
Asante.
Aya, tunashukuru sana.
Unayo hiyo?
Aha.
Hata Cynthia unayo t-shirt?
Yeah.
Aya, sawa.
Tunashukuru sana.
Asante sana wasikilizaji.
Asante, asante
Aya, asante sana.
Kwaheri.
Tumekuwa na gavana wa Central Bank of Kenya ambaye ni Patrick Njoroge.
pia.
Asante kwa kuja katika Radio Taifa.
Okay.
Asante bwana Kantai. Ingawa sijasikia ukiongea kimombo, mimi nimekuzoea na kimombo kikali sana.
Wallace.
Kimombo, tukianza koroga kimombo sasa hivi nitasahau kubadilisha noti.
Do you need to change your money? Hebu sema kwa sema.
Please do not forget to change your notes by the 30th of September. 27 days to go. It's a Monday.
We.
Do not forget to change your 1,000 shilling banknotes.
Asante sana.
Sauti ya Kenya.
92.9. Hii ni KBC Radio Taifa.
Kila kitu maishani.